But I decree in the name of Jesus. Wekeni macho kwake ninapoendelea kuhubiri. Something is gonna come out of the womb. Kuna kitu iko kwa tumbo yake lazima itoke. Na Yesu akanyosha mkono akaambia huyu mtu wa ukoma, takasika. Mimi si kama makuhani wenye wamekukataa. Watu wamesema shida ikuue, watu wamekuacha uangamie. Ndugu zako wanajua ugonjwa uko nayo, wamekataa kukusaidia, wanakuletea stress, wanakuongezea uchungu na wanajua uko na shida. Lakini Yesu anataka ufunguliwe, Yesu anataka ukombolewe, Yesu anataka uguswe, Yesu anataka uwekwe huru, Yesu anataka upate amani. Pata amani yako leo kwa jina la Yesu. Pata amani leo kwa jina la Yesu. Nasema pata amani kwa jina la Yesu. Yesu ananyosha mkono wake kukugusa, anagusa maisha yako, anakugusa saa hii. Hii inakutakasa kwa mwili wako saa hii. Umetakasika, mwili wako umetakasika. Hata kama anasema uko na laana ya uzao, nasema mwili wako imetakasika. Hata kama daktari amesema hutawahi beba mtoto, tumbo lako limetakasika. Hata kama daktari anasema mshipa wa moyo imefura, nasema umetakasika. This one brings effective cleansing in your physical body. This is effective cleansing in your physical body. Hii inaleta utakaso kwa mwili wako wa nje. Ambia jirani yako nimetakaswa. Ambia jirani yako nimetakaswa. Ambia jirani yako nimetakaswa. Kama hutaki kuongea sijui uko wapi wewe. Ambia jirani yako nimetakaswa. Naweza kuwa nimefanya vibaya lakini mwambie nimetakaswa. Ya. Naweza kuwa nimeambiwa ripoti mbaya na daktari lakini sema nimetakaswa. Ya, hii magonjwa inaweza kuwa sababu ya laana ya ukoo lakini mwambie nimetakaswa. Mzee wangu anaweza kuwa hajaokoka ndio maana tuko na shida lakini mwambie nimetakaswa. Inaweza kuwa ugonjwa wa familia lakini nataka mwambie jirani yako nimetakaswa. Nasema umwambie nimetakaswa. Inaweza kuwa nimezaa na mtu wa ukoo ndio maana mtoto wangu ako na ugonjwa lakini mwambie nimetakaswa. Shangilia Yesu kwa kukutakasa. Jesus healed the Roman centurion servant. Kuna mtumishi ambaye aliponywa, Matthew 8 verse 5 to 13. Enda nami usitoke kwa ulimwengu wa roho. Naongea kwako na maisha yako. Matthew 8 5 to 13. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akimsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, kimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia haya alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakakuwa kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Mgonjwa wako ako Mombasa, mgonjwa wako ako Nakuru, mgonjwa wako ako Kakamega, mtoto wako ako Amerika. Unashangaa utaendaje kumfikia? Biblia inasema huyu mtumishi akamwambia Yesu, usikuje kwa nyumba yangu, tuma neno tu. Kuna watu mahali hauwezi wafikia. Kwa hiyo boma wamedharau kanisa, hawataki hata aposto.
Ukiamini sasa inatuma neno, labda kwa msichana wako penye ameoleka, labda kwa kijana wako penye yuko, ninatuma neno, natuma neno saa hii. Usiangalie kama uko mjinga tu, natuma neno penye wako, natuma neno saa hii, natuma neno la uponyaji. Naambia mamako apone, naambia mzee apone, natuma neno saa hii kwa hiyo theater, kwa hiyo room ya upasuaji, kwa hiyo hospitali ya masharti, kwa hiyo kitanda cha ugonjwa, ninaingia kwa hiyo bedroom, mahali penye mtu hawezi ingia. Najua nagonjeka saa hii, ninatuma neno. Sharon pona, Patrick pona, Lumumba funguliwa. Ninatuma neno saa hii, ninatuma neno, ninatuma neno. Mweresa pona, ninatuma neno, ninatuma neno, ninatuma neno, ninatuma neno. Only send a word. Jesus admired this faith and told them, I've never seen a man like this before. This one is strange. Nakaambiana, sijawahi ona mtu kama huyu. Nakamwambia huyu akida, akamwambia nenda zako kwa amani, imetendeka ulivyoamini. Na mtumishi wake akapona saa hii, saa hii. Niongee hivyo ukifikiria ni mambo itafanyika kesho. Kama si saa hii usahau. Kama unapiga kelele unasikia chenye naongea, nasema ifanyike saa hii. Kama si saa hii usahau. Saa hii hiyo tumbo ipone. Saa hii hiyo mguu ipone. Saa hii hiyo kichwa ipone. Saa hii hiyo figo ipone. Nasema saa hii hayo macho yapone. Kuna mtu anaamini right now. Right now. Right now miracle. Muujiza wa saa hii. Saa hii. Ni nani anagonjeka? Ni nani anaumia? Natuma neno saa hii. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Kama uko hapa na uko na ugonjwa itoke saa hii.